Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa mafundisho yetu, napenda kukaribisha tena katika somo hili fupi sana ambalo najua Mungu anaenda kusema nawe na Mungu anaenda kukubariki na Mungu anaenda kuinua maisha yako. Nazungumza kuhusu majaribu. Kunayo mambo mengi sana ambayo wanadamu wanapitia. Wakati mwingine wanajiuliza ni kwa nini, hawajui sababu ni ipi. Leo hii niko na jawabu kuhusu maswala kama hayo. Tusome katika Ayubu sura yake ya 42 na mstari ule wa pili. Anasema, najua kwamba waweza fanya kila kitu na lolote unalokusudia haliwezi kamwe kuzuilika. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye anafahamika kama Ayubu. Jameni, unaweza kuwa umeteseka, unaweza kuwa umepitia shida, unaweza kuwa umepitia changamoto, lakini nataka nikuambie ukweli wa mambo ni kwamba hasijafikia kiwango ya Ayubu. Manake ingefika kiwango ya Ayubu, wengine wetu, hata mimi ninayekuhubiria, labda hatungestahimili. Lakini nataka nikwambie ya kwamba kuna wakati unaweza stahimili mambo ambayo yanaweza kuleta baraka maishani mwako. Shida kubwa ambayo Wakristo tunakuwa nayo ni kwamba tunakata tamaa kabla mambo haijafika mwisho. The greatest mistake a Christian can ever do is about to give up. Because once you give up, you give room to the devil to torment you, to destroy you, to kill you. Because he comes with only three agendas. Agenda number one is to steal. Agenda number two is to kill. And agenda number three is to destroy. But Jesus said, I have come so that you may have life and life in abundance. Kwa hivyo nataka nikwambia kwamba iwapo utavumilia changamoto unazozipitia, iwapo utavumilia hali unayoipitia, let me tell you this, ya kwamba there is no problem that is permanent. Hakuna changamoto ambayo inadumu milele, hakuna, no matter what. Inafika kiwango, inafika mwisho. Kwa hivyo jipe moyo kwa yale unayoyapitia. Ayubu aliteseka, Ayubu aliumia. Na maandiko yanasema mateso yake haikukuwa ni kwamba alimefanya dhambi, ijapo watu wengi waliona amefanya dhambi, hata mke wake wa karibu aliona amefanya dhambi, lakini ukweli ni kwamba Mungu aliruhusu kuonesha shetani wazi ya kwamba kuna watu wanampenda Mungu na kuna watu wanaweza kumtumikia Mungu hata pasipo mali. Je, leo hii ikifika kwamba maisha yako yamefikia kama Ayubu, mambo uliyosumbukia yameondolewa yote, vitu ulivyo achieve in life ukang'ang'ana kuvipata vimeondoka, will you continue serving God? Will you continue praising God? Will you continue going to church? Hata ukaibiwa pengine simu peke yake unaweza kosa kwenda kanisa. Unasema nimeibiwa simu, siwezi enda kanisa sababu Biblia yako iko kwa simu. Ama labda pengine ukaibiwa ka television kwa nyumba, unakataa, unasema nimeibiwa kitu changu. Lakini angalia Ayubu in one day, mali imeenda, watoto wameuawa, vyovyote vile alikuwa ameng'ang'ania miaka vimeenda, amebaki empty. But look at what this man did. Biblia inasema akatoa mavazi, akavaa mavazi ya magunia, akajipaka majivu, akalala chini na akamwambia Mungu, Bwana, ninakushukuru kwa sababu nalitoka kwako bure na imekupendeza leo hii ninarudi kwako bure. Jina lako Bwana libarikiwe. Can you praise God in that situation? Can you work out like that? Brethren, inafika kiwango tunahesabu mambo ya ulimwengu kama ni bure, kwa sababu Ayubu alijua siri ya kwamba tokea siku alizaliwa kutoka tumbo la mama yake hakuzaliwa na pesa, na mimi na wewe hatukuzaliwa na pesa. Pesa tumeipata hapa, tutaiacha hapa. Mali tunaipata hapa, tutaacha hapa. Using'ang'ane na vitu ambavyo utaacha hapa, licha ya kwamba vinatusaidia katika maisha haya, lakini kumbuka siku moja utaviacha hapa. So don't focus on these things sana sana, focus on the things of God. And that is why the Bible tells us to focus on the things above, because huko ndio sisi tunaelekea. We are not remaining here. Kwa hivyo I came to encourage you, wewe ambao umepitia changamoto, tayari kabisa ku give up, hujui ufanye nini. I've come to tell you that you are not going to give up. Why? Because God is purposing to do something new in your life. You don't have any reason to give up. Stahimili kama Ayubu, stahimili kama watumishi wa Mungu waliosimama katika pengo. Bila shaka Mungu atayafungua maisha yako na Mungu atakutendea hoja ya moyo wako.
Imagine Ayubu akakosa mtu wa kumencourage. Unaweza kuwa hauna mtu wa kuencourage, nimekuja nimekuencourage. Unaweza kosa mtu wa kukutia moyo, nimekuja nikutie moyo. Unaweza kosa mtu wa kukuhimiza, nimekuja nikuhimize ya kwamba Mungu anakupenda, ana sababu na maisha yako. Hauna sababu ya kujinyonga, hauna sababu ya kukata tamaa, hauna sababu ya kubackslide. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana sababu na maisha yako ameshayapanga, anajua mwisho wako. Biblia inasema nini? Ayubu 42 mstari wa 12, 13, 14. Anasema mwisho wa Ayubu ilikuwa mwisho wa baraka sana. Punda wake walibarikiwa mara mbili, ngamia zake mara mbili, mara tatu. Watoto wake walikuwa wa kipekee. And in fact, the Bible ina testify ya kwamba in the whole land, my brother, in the whole land hakukukuwa wanawake wazuri kama hao. What does this mean to us? Ukivumilia na ukishinda yale majaribu, zile baraka unaenda kupata, hakuna mtu ako na hiyo. Yale ambao unaenda kupata haujafikiria, haujayaota, kwa sababu katika store ya Mungu, Mungu ana hazina ya kipekee ambayo hakuna ulimwengu imetambua, hakuna mwanadamu ametambua. Yeye peke yake ndiye anajua hiyo. Kwa hivyo stahimili, usiwe kama mke wa Ayubu, kuliko amuencourage mumewe, anamwambia nimechoka, tukana Mungu ufe, hata na mimi nipumzike. Hapana, usiwe hivyo. Wewe tarajia Mungu, ngojea Mungu, licha ya majaribio kuwa mbaya kiwango ile. One thing I know, God is coming for you and is coming to put things right. I am praying for you, and if you have any need, my numbers are on the screen. We can talk, we can communicate. I can pray for you. May God bless you even as you have a wonderful time and even as you continue watching our channel and be blessed together with us. God bless you. Amen.